Moja kwa moja tuangazie taarifa yetu kuu ambapo viongozi kutoka jamii za wafugaji wa kuhamahama wameapa kupinga jaribio lolote la kupunguza kiwango cha mapato yanayogawiwa magatuzi yasiyo na idadi kubwa ya watu. Wanasema hatua yoyote ya kupunguza mgao wa mapato kwa sehemu hizo utarejesha nyuma hatua ambazo zimepigwa chini ya mfumo wa utawala wa ugatuzi. Sasa wanaitaka Wizara ya Fedha badala yake kuongeza kiasi cha fedha zinazogawiwa magatuzi badala ya kujaribu kukipunguza.
Kundi la wabunge kutoka maeneo ya wafugaji wa kuhamahama linataka serikali iongeze kiwango cha mgao wa mapato kwa magatuzi kwa zaidi ya shilingi milioni 316.5 na kubatilisha pendekezo la awali ambalo lilizua ubishi kwenye bunge la Seneti na ambalo wanasema litaathiri kaunti ambazo hazijastawi.
316 is too little. It doesn't do anything. But imagine other counties which have not had any semblance of infrastructure for 50 years. This is just too little.
Viongozi hao wanataka kuwepo nyongeza kwenye kiasi cha mapato ya mgao ili kusaidia sehemu zilizosalia nyuma kiustawi ili kufikia viwango vya sehemu ambazo zimepiga hatua katika sekta za afya, huduma za maji na utoaji wa huduma za msingi.
I come from Wajir North constituency and more than 58% of the population of Wajir North rely on water pass. They trek for distance of 5 to 10 kilometers to access water.
The landmass that these counties are occupying, the pastoral communities are occupying the northern region, is just left alone. And what you are considering here is the population. The country will not exist if you are not considering this landmass.
Walidai kuwa mfumo mpya wa ugavi wa mapato unaopigiwa debe unatendeleza tu kutengwa kwa maeneo yao ambayo imekuwa ikitekelezwa na serikali za awali, hasa kupitia ubaguzi kwenye ugawaji wa mapato ya kitaifa kabla ya katiba ya mwaka 2010.
Semi-arid regions in this country have been excluded from decision making and deliberately denied access to key services by successive regimes, mainly through such inequitable sharing of resources formula until the advent of 2010 Constitution.
Walitoa wito kwa maseneta kutozingatia misimamo yao ya kisiasa na manufaa ya kibinafsi na badala yake kuzingatia athari ya mapendekezo hilo kwa zaidi ya kaunti 19 ambazo zitapoteza mapato yaliyo muhimu kwa mahitaji ya ustawi.
Therefore, hii mambo ya kutuambia sisi hatuna manumbers, na ni kweli wao ndio hawataki namba zetu ionekane, tunataka ikome na ikome kutoka leo. Kama wanataka kujua namba yetu waende wafanye hesabu.
Msimamo huo unaungwa mkono na vijana wanaodai kuwa wafuasi wa naibu rais William Ruto ambao walitoa wito kwa maseneta kuwa wakakamavu na kukomesha jaribio lolote ambalo linaweza kuathiri baadhi ya wananchi.
Let there be equality, let there be equity, and let it ensure that there is more unity in Kenya. Let it not bring about division.
Revenue should be allocated only to the numbers and not to the region or something. If the numbers are high, let them have more revenue allocated to them.
Msimamo ambao umeungwa mkono na aliyekuwa seneta wa Machakos Johnstone Muthama ambaye amesema mfumo wowote ambao utaafikiwa sharti ujumuishe Wakenya wote.
We want to remain a united country that speaks with one voice and that is concerned about other people.
The only equitable and fair formula of sharing our resources is 1 kilometer, 1 shilling, because government does not invest on individual, it invests on land. Therefore, the argument that there are regions that will have 10,000 per an individual and others 4,000 per an individual does not hold any water.
So we are asking tupewe pesa ya umma and especially ile inatumwa kwa counties kulingana na idadi ya watu.
Hata hivyo, kundi linalojiita kama jamii ya wafanyabiashara wa Nairobi linasema kuwa ugavi wa mapato unafaa kuzingatia idadi ya watu katika kila kaunti na kwamba bunge la seneti halifai kuhadaa tume ya ugavi wa mapato.
What we are saying is not about, it is not about us. It is not about Central Kenya. It is about equitable sharing of revenue in this country.